Karibuni tena katika Zoom na Zu. Kama kawaida, mimi ni Zuhra Yunus na leo basi tunazungumzia masuala ya uraibu. Uraibu upo aina nyingi sana, lakini hasa tutalenga kwenye masuala ya dawa za kulevya na vile vile labda pombe kiasi na jinsi ambavyo athari zake, kuna msongo wa mawazo. Mtasikia maneno kama hayo katika mjadala wetu wa leo. Na kwa kuanzia labda kukutambulisheni, tuna msanii kutoka Hard Blasterz, Fanani, ambaye wiki iliyopita tulikuwa tukizungumzia masuala ya Bongo Flava, ndo ambao wasanii wa mwanzo kabisa katika chimbuko la Bongo Flava Tanzania. Fanani, asante sana, wape dole tena hata kama huenda wamekusahau. Fanani atajieleza.
Yo, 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 yo.
Fanani amekubali kuwa muwazi kuhusiana na swala la uraibu, na kama tunavyojua katika nchi zote karibia duniani watu maarufu na watu wasio maarufu huwa wanajikuta wapo katika masuala ya uraibu, lakini Fanani ni mfano wa mtu ambaye alipata umaarufu na akajikuta katika masuala kama hayo. Vile vile tuna Bee Jay. Bee Jay ni mwanasaikolojia, tupe yes, yuko Tanzania, ambaye atatusaidia kutuongezea nyama wa masuala mbalimbali, kwa nini watu huingia katika hiyo na kitu gani kifanyike. Na vile vile tunaye Samwel Paul. Samuel pia tunaye hapa kutokana na uzoefu wake katika saikolojia pia, na hasa ameshughulika na watu ambao wameumwa kwa muda mrefu, na vile vile ana uzoefu kiasi na watu ambao wana uraibu. Kwa hiyo tupo naye kwa ajili hiyo kutokana na uzoefu wake katika suala hilo. Kwa hiyo kwa kuanza tuanze na Fanani. Fanani, tunaanza na wewe kwa sababu tunataka kujua historia yako kidogo, ilikuwaje mpaka ukaingia katika masuala hayo ya uraibu. Karibu. Na teknolojia nayo inasumbua. Fanani,
Asante. Asante. Nakusikia.
sawa.
Nasema asante, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kujielezea na kuweza kuwapa msaada wenzetu, kwa sababu naamini kwa kuzungumza yale yaliyokupita, yaliyokukuta inakuwa mfano na msaada kwa watu wengine. Unakuwa kama kitabu ambacho watu inabidi wakisome ili wapate kujifunza. Mimi niliingia kwenye uraibu wa madawa mwanzoni mwa mwaka 2020, elfu mbili na wakati tunatoa album 2000, 2001. Na kipindi hicho tulikuwa katika kilele cha mafanikio, kwa sababu Hard Blasterz tumetoa album yetu mwaka 2000, tulikuwa tuko kwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo mambo ya ujana, mambo ya rika hayo na umaarufu ambao tunapata umaarufu mkubwa bila kutegemea, tukajikuta kwamba tulikuwa hatujajitayarisha kisaikolojia kukutana na umaarufu kama huo na kukutana na changamoto kama hizo. Ukizingatia nilikuwa ni kijana ambaye damu inachemka, nikawa ni mtu ambaye anahitaji kujifunza kila kitu, kutaka kujaribu kila kitu. Kwa sababu kabla ya madawa nilikuwa na mlevi wa kawaida, mnywaji, baadaye nikawa mlevi, nikaingia pia kwenye bangi. Kwa hiyo ule mwendelezo wa vile vilevi na ule umaarufu uliokuja kunikuta, vikanikuta kwamba nakuja kuingia kwenye madawa. Japo wakati naingia nilihisi kwamba naweza nikaacha, kwa sababu niliona watu walikuwa wameharibikiwa na madawa, na mimi pia nilikuwa nachukia sana. Lakini nilipoanza nilikuwa naona kwamba siwezi kuwa kama wale, no, I can't be like them, kwa sababu naamini na akili yangu na ufahamu wa kutosha na umaarufu niliokuwa nao, nikajua kwamba nitaweza kuacha. Matokeo yake nimeendelea nao. Kwa hiyo hizo ndo sababu zilizochangia kiasi kikubwa mimi kuweza kuingia kwenye changamoto hizi za madawa ya kulevya.
Kwa hiyo Fanani, unasema kutokana na ujana, umaarufu na ulikuwa ukinywa mwanzo sana. Wakati unakunywa, ilikuwa unakunywa kwa sababu unapenda pombe au ndio ilikuwa tu ule ujana kwamba usipokunywa pombe unaonekana haupo kwenye hadhi fulani?
Kwa mara ya kwanza wakati tunaanza, kwa sababu nilikwambia kuna hii kukutanalika hii tunaita mob psychology ambayo inatukuta wengi vijana tunakuwa kwamba tunasema kwamba ndege wa rangi moja huruka pamoja. Kwa hiyo kama wewe umekuwa kwenye hilo kundi alafu kuna mambo wao wanafanya wewe hufanyi, unajikuta kwamba sio sehemu ya kundi. Kwa hiyo unakuwa unatumia sio kwa sababu labda unapenda, kwa sababu huwezi kuwa unapenda kwa sababu hukuwahi kutumia nyuma, ila unatumia ili uweze kuendana na uliokuwa nao. Sawa.
Na in long run tunajikuta tunapoingia kwenye umaarufu sasa huko, si ndio?
Fit in.
Mziki unafanyika usiku. Kwenye swala la usiku tunapokuwa kwenye shows, sidhani kama unakunywa soda unaweza kunywa soda 6. Ni swala ambalo linakuwa gumu dadangu. Umeelewa? Na huwezi ukaokoboa. Kwa hiyo unajikuta na wewe uko na watu unakunywa bia, kwa sababu bia unaweza kunywa hata 12.
Soda sita hailipi, sio?
Hailipi. Huwezi kunywa soda 6, ni ngumu mno, tumbo litavimbiwa hatari. Lakini ukiwa unakunywa lika unajikuta kwamba inaingia, ina dilute, inatoka, unaongeza, unakwenda mwishoni saa 10 imefika usiku, saa 11 unarudi majumbani. Kwa hiyo hiyo ndio style.
Unajua ulivyosema soda sita, najua sana nikiwa na watu tunatoka, mimi huwa naagiza soda tu, huwa naambiwa bwana unatujazia nzi, unatujazia nzi au nyuki. Kwa hiyo nakuelewa sasa, ukiwa kijana maarufu alafu nini, alafu unaambiwa kitu kama hicho, unaona ngoja angalau na mimi nionekane babu kubwa. Wakati mwingine huwa nilikuwa nakunywa Red Bull maksudi, hata na mimi nimeshika kopo, lakini of course sio pombe, lakini na kuelewa unavyosema kwamba kuna hiyo mob psychology, unataka na wewe uonekane kama uko sawa na wenzako. Sasa si unaona na mimi nachukua kopo ili mradi tu na mie watu wameshika makopo na mimi niwe nimeshika kopo.
Yeah.
Sasa tumetoka hapo kwenye pombe. Pombe ulikuwa unakunywa kupita kiasi au ulikuwa unakunywa kikawaida tu?
Inategemea na siku. Kuna siku nyingine nakunywa sana, kuna siku nyingine nakunywa kawaida. Na ukumbuke hapa katikati ya pombe, kabla ya kuwa mlevi, ganja marijuana nilikuwa natumia kama kawaida. Kama unavyojua kwenye sanaa au muziki, bangi unajua inaonekana sio tatizo kwa kiasi kikubwa, na unapokuwa unatumia watu hawakushangai, eh? Inaonekana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo bangi nilikuwa navuta. Kwa hiyo unakunywa pombe zako, unaenda tena nje unapata blaze. Kunywa pombe zako, unaenda nje unapata blaze. Ukiona kwamba zimezidi, sasa ukirudi unapunguza bia, kwa sababu unajua vile vifanyaje vimeshakolea. Kwa hiyo situation ikawa iko hivyo, bangi pombe, bangi pombe.
Na Fanani, pombe mlikuwa
Kutokana sasa na hiyo hali tushaingia kwenye makundi.
Fanani hizo bangi na pombe, kwa sababu mimi ninajua mazingira hayo ya umaarufu na nini, wakati mwingine hiyo pombe hata hununui wewe. Ndio nataka kujua mlikuwa mnanunua wenyewe, mlikuwa mna hela za kununua au mashabiki wanakununulieni zikawa mpaka zinawazidia?
Yes. Mostly bia yako moja, lakini utakapokuwa umeagiza moja, wanakuanza kuja fans wenu, kila mtu anakuja na kutupia. Kwa hiyo huenda ni bia moja tu kupeleka pale, na ndio maana pia kuna baadhi ya wasanii wengine wamekuwa walevi mbwa, kwa sababu kinachoweza kumtoa yeye kwenda baa ni bia moja tu. Akifika pale bia nyingine zote ananunuliwa na watu, na ndio maana pia kwa wasanii imejengeka kwa tabia kwamba pombe mimi inanunuliwa. Kwa hiyo hali imetupelekea kuwa katika lindi la ulevi, kwa sababu pombe tunakuwa tutumia hela zetu.
Kwa hiyo kabla sijaenda kwa Bee Jay, kwa sababu najua Bee Jay anakusikiliza kwa umakini sana, anatikisa kichwa tu. Ilikuwaje ukahama sasa kwenye pombe ukaingia kwenye unga? Ni sababu hizo hizo za mob psychology kwamba unafuata kundi, au kulikuwa na kitu kilikutokea ukaamua ngoja sasa niingie? Maanake tayari pombe ulikuwa unakunywa sana, sasa unga ilikuwaje?
Unajua ukiwa kama mwanadamu kuna kipindi unakuwa you are searching for new adventures. Sawa, hata unapokuwa kijana kwamba labda nimetumia ulevi huu, nimetumia ulevi kama unapokuwa kwenye ngono kwamba bwana nilikuwa na mwanamke mweupe, nimekutana na mwanamke mweusi, hebu nimwangalie mfupi, nimwangalie mrefu, mwenye makalio makubwa, mwenye makalio madogo, vile vitu vyote ambavyo vinakuwa surround na wewe, hata kama mwanzo ulikuwa umevikataa, baadaye unakuta kwamba ni sehemu ya machaguzi yako. Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye napiga sana kelele na watu wanaotumia dawa. Nilikuwa na maana na rafiki zangu wa karibu, nilikuwa nikiwapigia kelele sana kuhusu matumizi ya dawa. Na kwa sababu mimi nilikuwa ni manager wa kundi, wale watu wanapokuwa katika hali mbaya wana lost. Mimi pia nilikuwa ni mmoja wa waokozi wao. Alikuwa wanahitaji hela, hawana kitu, mimi nilikuwa nawapa, wananunua, lakini naambia jamani, angalieni, kuweni makini.
Huku nikiwa makini mimi mwenyewe kutokuingia. Lakini hizi kwamba nimekunywa pombe, nimevuta bangi na kuwa nao pia kwenye kipindi ambapo nimelewa. Unajua unapokuwa unalewa huwezi kuwa makini kwamba saizi unga jamaa, najua kabisa navuta unga, labda nikipiga perfume mbili zinafanya mimi kesho nahitaji hiyo umakinika huko kunakuwa hakupo, na take it easy, nachukua sina gusa tu sio ulevu wangu. Kwa hiyo nikajikuta kwa sababu nimewanunulia, mara nyingine na mimi nikiwa nimeshalewa nikikuta wanavuta, basi na mimi huwa pia nachukua napiga mistari miwili mitatu, ile mistari miwili mitatu miwili mitatu ikawa imeongezeka, tukawa tumekwenda Tanga kufanya uzinduzi wa album ya Funga Kazi, tukiwa na mmoja wa watu ambao pia wanatumia. Tumeenda kwenye show mwani Tanga, kwenye nyumba ambapo tulikuwa tumefika show kama kesho, tupo kwenye nyumba sehemu ambapo wanauza pombe na bangi. Yeye akaingia ndani akakuta kuna chumba mle ndani pia wanahudumiwa na madawa, na ana lost, akanifuata akaniambia bwana, kumbe kuna chumba ndani watu wanavuta. Akahitaji hela, kwa hiyo nikampa hela, lakini this time haikuwa kwamba ule unga atakayenunua yeye anitembezee mbili, na mimi nilimwambia na mimi nichukulie joint yangu, na maana wewe chukua joint yako na mimi ya kwangu, kwa sababu washikaji wengine wote walikuwa wameelewa kiasi kwamba hawakuwa makini kuweza kujua labda sisi tumeingia chumba hichi au kuna nini. Hakuna mtu alikuwa makini na mwenzie, kwa sababu wote tulikuwa tumeelewa. Kwa katika hiyo ikaweza kumfanya kwa mara ya kwanza nivute mrija wangu mwenyewe. Na tuliporudi guest usiku tena nikamtuma yule bwana, tukaamka naye tukaenda barabara ya 8 huko, tukanunua tena, tukaja na stock, wenzetu wote wamelala, sisi tukawa tunavuta usiku kucha. Nakumbuka ilipofika kwenye kama saa 6 tulitakiwa twende hoteli moja inaitwa Meridian kwenda kujitambulisha kwamba Blasterz tumekuja na kesho tuna show. Asubuhi tulikuwa tunapiga PI, jioni ndio tupige show.
Na hii Fanani, mlikuwa mnavuta dawa za aina gani?
Profesa amekuja ili atuchukue twende kwenye ile hoteli, amekuta watu wamelala, kasoro mimi tu na huyo mwenzangu. Akatuachia tena 10,000 akaondoka zake. Tukarudi tena kwenda kuchukua madawa. Kwa hiyo hatukulala hiyo siku. Kesho yake asubuhi piga PI, tukaja tena mchana mpaka usiku. Yaani hiyo hali tayari ikawa imeshanichukua kwamba mimi nimeingia kwenye hiyo shughuli sasa. Na hata ilipotokea kwamba tumemaliza show watu warudi Dar es Salaam, nilipoangalia kila mtu hela yake, mimi nikabaki na yule mtu tena wiki nzima mpaka hela inakatika ndo narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyoingia kwa miguu miwili.
Pole sana. Sasa Fanani, na kuacha upumue kidogo na picha imepotea. Ha, umesharudi sasa. Bee Jay, nije kwako. Umemsikia Fanani na bado nina maswali mengi sana kwa Fanani, na hatujaingia bado, hajatuambia ni dawa zipi ambazo alikuwa anatumia. Ukimsikiliza Fanani Bee Jay, na wewe ni mwanasaikolojia ambayo una uzoefu na watu ambao wamekuwa na uraibu, unasikia nini? Kwa sababu mimi kwa mtu ambaye sio mwanasaikolojia nasikia zaidi ni mob psychology, lakini najua kuna sababu nyingi za watu kuingia kwenye uraibu. Wewe unasikia nini?
Asante Zu. Mimi pia nimemsikiliza vizuri, nimemwelewa, na katika sababu alizozitaja nyingi ndio zinawakumba wengi. Ujana ni mojawapo. Ukiwa kijana unakuwa una uthubutu kwanza, lakini pia unakuwa na unatamani kujaribu vitu tofauti kama alivyosema mwenye Fanani. Na katika kujaribu kuna kujaribu ili tu ujue inakuwaje, lakini kuna kujaribu kwa sababu kila mtu anafanya, wale waliokuzunguka. Kwa hiyo mazingira ambayo upo yanamata sana kwenye hili, na ni kwa sababu mtu anataka a fit in, asionekane yeye yuko tofauti au labda anawasanifu wenzie. Umeona? Ametaja pia umaarufu. Ukiwa maarufu, na tumeona hata international artists wengi tu, ule umaarufu unakupa hisia fulani kwamba you are different, eh? Uko tofauti. Na alivyosema pia, na kitu kimenigusa pia kwamba imekuwa kama imezoeleka wasanii kutumia bangi nini, yani sio jambo ambalo linashangaza sana. In fact hata wasiotumia wakisikika wanatumia wanasema ah, hiyo ni kawaida kwa wasanii, kwamba ile creativity haiji mpaka awe kidogo yuko high, ndio akili inafunguka, mistari inashuka na vitu kama hivyo, au anapata ujasiri wa kusimama mbele za watu na kuimba au kufanya jambo fulani. Ametaja vitu vingi. Mimi nimeguswa sana pale alivyosema kwamba alianza na pombe, alafu kwenye pombe akaenda kwenye kitu kingine. Ni rahisi sana ukishapata uraibu wa kitu fulani, hata ukiacha kile kitu ni rahisi sana kuingia kwenye kitu kingine unless una deal na kinachokusukuma kufanya hivyo, kwa sababu inawezekana kwamba ikaanza kama peer pressure au mob psychology kama alivyoita, lakini kuna kitu nyuma ya pazia ambacho ndio kinakusukuma zaidi. Lakini kwa sasa ngoja niachie hapo kwa sababu hajatueleza vizuri zaidi. Na mara nyingi unakuta kuna tendencies za watu kutumia pombe au madawa au bangi kama coping mechanism, pengine pressure ya kuperform. Sijui ataniambia yeye, atatuambia hapa kama pressure ya kuperform inaweza ikawa ni ile kwamba you are anxious, unataka labda uwe usipanic, usifanyeje. Kwa hiyo ile pressure ya kuperform inaweza ikamtuma mtu akaona ngoja nipate kitu kinifanye kidogo niwe nijisahaulishe fulani hivi ili niwe na uthubutu wa kusimama mbele za watu. Pressure ya kuperform inaweza kapeleka, baadhi ya wasanii wanapelekwa na hiyo. Lakini kugraduate from one kichangamshi kimoja kwenda kingine ni rahisi sana, kwa sababu especially ikifikia, na alisema kwamba mwili sasa ikawa kama unadai zaidi. Unaanza kidogo kama kujaribu, baada ya muda ukizoea kutumia mwili unadai. Nikupe mfano kama maji yanashuka kwenye mlima, Kama hakuna mfereji, yale maji yatatafuta mkondo wake, lakini mvua ikiendelea kunyesha, yale maji yataenda kwenye mkondo ambao tayari upo. Sasa uraibu unatokea hivyo kwamba unaanza kidogo, lakini unavyoendelea kutumia hata ubongo wako unakuwa umeshabadilika, unategemea utumie vile ili uwe sawa. Hiyo sawa naiweka in inverted commas kwa sababu your normal inakuwa baada ya kutumia hicho kichangamshi.
Kama sijakosea Bee Jay, kuna wakati Fanani alisema, Fanani utanikosoa kama nimekosea, kwamba alikuwa akiwakataza wenzake kutumia.
Yes.
Kwa hiyo inaonekana kitu gani kina kwa mtu ambaye alikuwa anakataza wenzake kutumia halafu akaanza kutumia, ni kwamba amezidiwa nguvu na wenzake au nini hasa?
Unakumbuka yeye mwenyewe amesema pia mazingira. Mazingira alitaka amesema mob psychology ile kwamba kila mtu anatumia, ngoja na mimi nitumie ili tuende sawa. Sasa wakati anawakataza, inawezekana mazingira yake atatuambia, lakini mwenyewe mazingira yake yalikuwa ni yale yale. Unajua ni sawa na mtu anayevuta sigara anakaa karibu na mtu ambaye havuti. Kama yule mtu kuna certain traits, kwa Kiswahili ni nini? Hulka, sijui, I don't know if I should use hulka, lakini kuna certain traits ambazo wengine wanakuwa impressionable. Kuna mwingine hata mtu anavuta hapo wala hatagusa sigara, lakini kuna wengine makeup yetu tu kwamba ni rahisi kushawishika kujaribu au kuingia katika tabia fulani.
Sawa sawa, kabla sijarudi kwa Fanani, Samuel upo? Samuel kapotea tena jamani, teknolojia nayo ni mtihani. Rudi kwenye network.
Zu, kabla hujarudi kwa Fanani, labda nijaribu kufafanua kidogo au kuendelezea hapo Samuel alipokuwa anaongea.
Sawa sawa.
Kuna kitu tunaita physical dependence na psychological dependence. Sasa hivyo vitu viwili vitapelekea pia mtu awe na experience tofauti. Psychological dependence ni ile kwamba unahisi unahitaji kutumia kichangamshi fulani. Physical dependence ni kwamba mwili ndio unadai, yaani usipotumia huwezi kufunction normally au huwezi kufanya ile jambo ambalo unataka kufanya. Lakini physical dependence inatokana na matumizi endelevu ya hicho kichangamshi. Hata kama ulianza out of curiosity au ulianza tu kwa sababu kila mtu anafanya, unavyoendelea kutumia ndio mwili sasa unakuwa umezoea, na mwili ukishazoea unahitaji kiwango kikubwa zaidi cha hicho kichangamshi unachotumia ili uweze kuwa normal. Ndio uraibu unavyoingia.
Hapo sasa. Sasa Fanani. Uko busy. Sasa Fanani, wazee, labda tuje hapo kidogo kwa sababu tayari watu wanaokuzunguka ni wa ni wa namna moja, kwamba wote wanavuta kama ni bangi, wanakunywa, wanavuta unga. Sasa nyumbani ukirudi, ushavuta, ushakolea, mzazi anagundua chochote au inakuwaje? Unacheka.
Mara nyingi dadangu huwa tulikuwa tunaepuka sana kuonana na wazazi. Kwa hiyo utakuta kwamba hata kama tulikuwa tunakula mezani, muda wa kula, kama tayari nimeshakula vitu vyangu, nilikuwa nakimbia. Nilikuwa siwezi kuja muda wa kula ambapo wenzangu wapo. Sawa. Nilikuwa najitahidi kuja tofauti na wenzangu, kwamba wenzangu wameshakula, mimi ndo nakuja nakikuta chakula. Mzee yuko chumbani, mimi ndo naingia. Nilikuwa ni mtu wa kupishana na mzee, kwa sababu najua huyu mtu mzima akiniona anaweza akanisoma kwamba siko sawa. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kupishana naye. Yeye akitoka mimi naingia, yeye akiingia mimi nimetoka. Kwa hiyo ilikuwa katika hali hiyo. Alafu bahati nzuri mzazi wangu wa kiume alifariki kabla mimi sijaanza kuingia kwenye unga. Alifariki 95, wakati huo ndo nimeanza navuta bangi na kama miaka miwili mitatu kwenye bangi. Alifariki. Kwa hiyo mzazi wangu wa kike ndo alikuwa anaona, na kama unavyojua wazazi wetu wa kike tunapokuwa tunaishi nao, mara nyingi kiukweli huwa tunawaonea. Umeelewa? Mara nyingi tunakuwa kama tunawaonea sababu sema kitu akihisi, mimi rahisi sana kumwambia kwamba hicho ulichohisi sio sawa, umehisi tofauti bwana mamangu, mbona niko sawa tu. Na kutokana na mapenzi ya wazazi wetu wa kike tukajikuta kwamba ni tofauti na mzazi wa kiume. Wazazi wa kiume kwamba wengi wanakuwa wa kike tofauti na wa kiume.
Kuna sehemu ilikatika kidogo, lakini nadhani Bee Jay umesikia nafasi ya mama kidogo, mama anakugundua lakini alikuwa anakufichia, sio? Ndio ulikuwa unamaanisha hivyo Fanani?
Mama mara nyingi wanakuwa ni watu wa kulegeza, sio watu wa kukazia kama wazazi wa kiume. Kwa hiyo wazazi wa kike, na hata katika jamii yetu, kwa mfano kama huko Tanzania, nimeona uzoefu huo kwenye nikiwa kama manager, nimeona kwamba mama wengi wamekuwa wakihusika kwa namna moja au nyingine kwa kijana kuendelea kuingia kwenye maharibiko, kwa sababu mtu akusikia, kama unavyojua mtoto wa kiume anakuwa wa kike anakuwa wa baba. Kwa hiyo mama mara nyingine ile kumpenda sana mtoto, kumpeti sana mtoto wake, kunamfanya mtoto aingie kwenye mazingira ambayo anakuwa sio sawa, na mama anashindwa kukemea pia.
Kwa hiyo unahisi wamama wanajua.
Lazima naomba uniunge kwenye simu nyingine huko, unaona chaji inakwisha.
Haya.
Dazu.
Ya, unaunganisha simu nyingine, si ndio?
So naomba uniunge na
Na kukubali.
huko unaona chaji shabaki moja sasa.
Nimeshakukubali. BJ, sijui unazungumziaje swali umemsikia Fanani, wamama nyie ndio mnakuwa kidogo mnaregeza, inaweza kama mnachangia kwa kiasi fulani mtoto kuendelea na masuala ya uraibu kwa sababu tu ya kutokaza masharti kidogo, sio?
Inawezekana, na ni kweli anavyosema kina mama wengi ni niseme ni wapole au wana huruma zaidi, na katika hiyo huruma wanaweza kawa wanachangia tatizo. Lakini labda nizungumzie kwa upande mwingine kwamba mzazi hapendi kuona mwanaye anateseka, ndio? Hapendi kumwona mwanaye anateseka, lakini pia watoto wanaficha kile wanachokifanya. Kwa hiyo mzazi anaweza akawa labda anampa mtoto hela bila kujua yule mtoto anafanyia nini zile pesa. Lakini pia kuna ile kusema nisipompa hela, hata kama anajua, nisipompa hela ataenda kuzitafuta kwa njia nyingine. Kuna wasiwasi huo. Mimi nafikiria hivi kwamba nisipompa mwanangu hela na yeye tayari ameshakuwa katika hali hii, anaweza akazitafuta kwa njia tofauti ambayo inaweza kaleta matatizo mengine aidha makubwa au tofauti. Sijui kama nani Fanani hapo unaweza Ukakubaliana na mimi.
Kabla Fanani hajajibu, kwa sababu namuona anahangaika na network, lakini sasa BJ, ni bora mzazi badala ya kumpa tu hela, kwa nini hazungumzi na mtoto kabisa?
Okay. Yes.
Yani kwa sababu mzazi lazima mzazi ameshashtukizia hapa kuna kitu. Sasa nadhani labda kuna huo uoga wa kukaa naye chini kuzungumza naye, au labda hajui namna gani ya kuzungumza na mwanawe, sio? Sijui unalizungumziaje hilo hapo.
Kuna mambo mawili, inawezekana hawana ule, tuseme hawana mazoea ya kuongea kuhusu vitu fulani kwa uwazi, inaanzia hapo. Lakini pia mzazi mwingine anaweza kuwa ndio chanzo cha mtoto kuingia kwenye hayo mambo, kutegemeana na mahusiano yao pale nyumbani. Kwa mfano, mzazi ambaye ni mkali, kila kitu unachokifanya anakukosoa, anakusema, anakufanya nini, hawezi kukaa na mwanae akaanza kumweleza labda kwa utaratibu, atamfokea, wewe mama nani yako unafanya hayo yatakuja kuletea, yani hamwambii kwa kauli ambayo inaweza ikamshawishi yule mtoto akae chini aseme labda nimsikilize mama, au labda tushauriane, tusaidiane vipi ili usiwe na ile tatizo. Lakini saa ingine wazazi wenyewe ndio chanzo cha watoto kuingia kwenye uraibu.
Sawa sawa, labda turudi kwa Samuel, point yake haikusikika kabisa. Samuel, unaweza ukarudia yale mambo ambayo ulizungumza kuhusiana na uzoefu wako na watu ambao wana uraibu, kwa sababu hukusikika bahati mbaya. Kulikuwa na point zako mbili.
Ndiyo, nikizungumza ndiyo nilisema kwamba kufuatana na namna alivyozungumza Fanani, kuwa katika hali ya umaarufu na kutokuwa na hali ya umaarufu, kuutafuta umaarufu, yote inaweza kuwa ni sababu ya kuchangia mtu kutumia. Kwa mfano, yule ambaye amekwisha kuwa maarufu, kuwa katika uraibu, anahisi ni kitu ambacho kuna namna anatimiziwa haja yake. Anapoingia kwenye uraibu, uraibu unawatimizia haja zao zile wanazozitaka, labda kutumia muda mrefu ama ujasiri wa yeye kuweza kufanya jambo fulani. Kwa hivyo hiyo ni
Sawa sawa Samuel, sauti meni, lakini nadhani point yako tumeipata vizuri. Tumeipata vizuri. Kwa hiyo kuna wale ambao wanautaka umaarufu hawajafanikiwa, na kuna ambao tayari ni maarufu wanatumia pia. Sasa Fanani, tukija kwenye suala la uko katika huo ujana, uko katika umaarufu, umeshatumia vya kutumia, unatumia dawa, ni wakati gani ambao ukakaa, kwa sababu wakati huo nadhani bila shaka kichwani mwako unasema hakuna issue. Ukiwa stejini pale unajiona kama uko New York, mambo mazuri. Ni wakati gani sasa ukaona sasa hapa nimeshachemsha? Ni mwenyewe ulishtuka? Ni mzazi akakushtua akasema unapoelekea pabaya? Ni marafiki? Ni wakati gani? Kama umenielewa hapo.
Nimekuelewa, ila kuna kitu nataka nikijazie alichoongea Samueli na alichokiongea BJ.
Sawa. Okay.
Yeah. Alichoongea Samueli yuko sawa, yuko sawa sana kipindi watu tunapotaka kuingia, kwa sababu nakumbuka kuna show moja ya kwanza tunaenda kuifanya Don Bosco, kipindi hicho tuko kama kundi. Tumeenda pale kufanya shows, tunahitaji kitu cha kuweza kutupa nguvu na kutufanya tusione aibu mbele ya hadhira. Tulichukua konyagi, tulikunywa sana konyagi. Sasa matokeo yake pombe ikazidi, maji yakazidi unga. Kwa hiyo tukafanya show ikawa mbaya. Kwa hiyo tukasema tutafute kilevi ambacho kitatufanya tusiwe na aibu, tufanye kwa kujiamini mziki, si ndio? Na tusiharibu show. Ndio maana unakuta kwamba bangi inaonekana iko sawia, kwa sababu ulevi wa bangi haukufanyi ukashindwa kukifanya kile unachokifanya. Kwa hiyo tukajikuta tunatumia bangi, tunafanya show vizuri tu bila matatizo, hatuharibu show. Ukimaliza ndo tunakunywa pombe. Na hata show nyingine zote hizi mbeleni sisi tulikuwa ni kwa mimi mpaka nikimaliza show ndo nakunywa sana. Lakini ilikuwa nikinywa nakunywa bia moja au mbili tu starter, kwa sababu najua ikiongezeka itaharibu. Tumepata mfano huo. Walifanya show wakina
Fanani, japo picha yako imepotea, lakini
Gangwe Mob. Inspector alikuwa amelewa na ilikuwa siku ya uzinduzi. Okay?
Walifanya uzinduzi kuona kwamba pombe haifai kwenye stage kwa sababu ukilewa sana unaharibu show. Kwa hiyo hilo swala linakuwa linatukuta sana sisi mpaka tunaingia kwenye uraibu. Na hao wengine ambao wamesema kwamba ndoto zao hazijatimia, wanahitaji kutimiza ndoto zao na wamepata stress labda kwa sababu wamepoteza muda mwingi na hela nyingi, madawa, vilevi vinakuwa ni kimbilio lao la kuweza kupoza akili yao na ule msongo wa mawazo. Nirudi kwa mama hapo BJ kuhusu wakina mama. Ni kwamba wazazi wetu wengi wa Kiafrika kwanza hatujawa na kawaida ya kuzungumza na watoto vile ipasavyo. Mara nyingi huwa tunatumia sana ukali na kukemea kwa sauti kubwa tukizani kwamba ndio silaha ya kuweza kumsaidia mtoto. Nafikiri labda kwa sababu tunakuwa hatuna details za kutosha za kumwambia msahihi ya kuzungumza na mtoto. Kwa sababu mtoto mara nyingi ukimpigia sana kelele bila kumuonyesha athari ya kile kiungwana, mara nyingi huyo mtoto anakwenda kukifanya kile kitu.
Ngoja aendelee. Fanani amepotea. Kwa hiyo turudi BJ wakati anajaribu kurudi. Hilo swala pamoja na kwamba walikunywa sana konyagi na nini na kweli show ikawa mbaya, lakini walipoanza kuwa wasanii walifanya show nzuri bila kunywa hizo pombe. Fanani, subiri, namuuliza kitu BJ. Umeelewa eh? Umeelewa BJ?
Nakuelewa.
Walianza bila kunywa walipoanza kuwa wasanii wanachipuka na walikuwa wakifanya show nzuri. Kwa nini katika akili yao wanahisi lazima tunywe sana ndio show iwe nzuri? Kitu gani kinakuwa kimebadilika hapa?
Mm-hmm. Fanani anaweza kusema hasa kilichotokea, lakini mimi kwa kuangalia tu haraka haraka naweza kusema kuna ile wanaita pressure to perform. Umeshatoka, umeshaonekana unaweza, sasa kuna matarajio makubwa zaidi kwako, umenielewa? Sasa unaweza ukahisi kwamba je, nitaweza ku maintain hii au hata kuzidi hii? Sasa ile pressure ya kuperform inaweza ikakufanya ngoja nipate msaada fulani ili niweze kuperform vizuri zaidi, au ni perform kama vile ambavyo nimesha perform na watu wamependa. Lakini mimi nakuwa nataka
Kwa hiyo tayari panic,
kupanic, anxiety ile kwamba wasiwasi kwamba ngoja nipate kitu cha kunipa boost ya confidence ili niweze kuperform vizuri. Lakini kama alivyosema, konyagi ikawa nyingi. Sasa kuna ile ya kusema kwamba nahitaji kiasi gani ili niwe vizuri.
Na kuna point nyingine ulikuwa kutoa.
Inawezekana ni anasema point nyingine ya kwanza kutoa, ulisema kabla hawajaingia kwenye usanii, lakini pia labda niunganishe na vile alivyosema Samuel, alafu Fanani akajazilizia au akashindilia kwamba kuna vitu ambavyo tunafanyaga sisi kama coping mechanism, lakini coping mechanism zinatokana na jambo fulani ambalo linakupata au unalo hisia fulani ambayo unaiona hii inanikwamisha au inanirudisha nyuma, kwa nifanye hiki ili niweze kucope. Sasa fame, umaarufu, pombe, madawa, bangi, vyote hivyo ni coping mechanisms ambazo watu wanatumia. Inawezekana ukawa na hisia kwamba hutoshi, yani huwezi kufanya jambo fulani kwa uzuri au kwa ukamilifu. Kwa hiyo utatafuta namna ya kuonesha kwamba unaweza au ya kuescape ili ile hali, ile hisia kwamba siwezi au siwezi kufanikisha, ndio ile wale waliokuwa wanataka kupata umaarufu au kufanikiwa kwenye jambo fulani wakashindwa, lazima watafute kitu cha kujazilizia hiyo haja kwamba tumeshindwa, sasa tuna deal vipi na hizi hisia zinazotokana na sisi kushindwa kufanya kile tulichotegemea. Kwa wengine wanaenda kwenye pombe, wengine wanatumia bangi, wengine madawa ya kulevya, wengine wanaweza katumia mahusiano. Mahusiano, ngono ni namna fulani ya escape, kwamba nikiwa kwenye mapenzi nitasahau yale yanayonisibu, ya zile hisia ambazo ni hasi, zinanipa, zina maumivu ndani kwa ndani, najisikia nauma. Kwa sababu kwenye mahusiano, na mahusiano anaweza kahama awe na huyu, kesho anakuwa na yule, sio kwa sababu yeye ni mwasherati sana, ni kwa sababu kuna haja fulani anataka kuitimiza ambayo itamsaidia kukabiliana na hiki kidonda, kidonda cha kihisia alichonacho. Kwa hiyo pombe ni kama escape, ni kama kidonda hivi kikiuma utakipuliza, si ndio? Kwa wengine.
Kwa wengine wanaingia kwenye uraibu, kwa hiyo hata ile ya kidonda inakuwa tena sio, ni lazima survive kwa sababu mwili unadai. Lakini kuna wengine kabla hajawa kwenye uraibu anatumia njia kama ile kupunguza maumivu ya kidonda cha kihisia kinachouma.
Bee Jay, kabla sijaenda kwa Fanani, Fanani tunakuja kwako. Umetaja kitu ambacho nilikuwa sijakifikiria. Kwa hiyo kuna uraibu pia. Kwa hiyo ina maana kuna uraibu wa kuwa na mahusiano na watu wengi, huo pia ni unaweza ukawa ni uraibu.
Ndio.
Hiyo hatari. Kwa hiyo nadhani
Ndio, kwa sababu ni soothing mechanism kwamba na inategemeana na kwa nini anafanya hivyo. Kama nilivyosema, kuna hisia fulani unapata kama vile mimi sipendeki. Sasa ukiwa na mtu huyu yule yule, si ina maana unapendeka, otherwise kwa nini uko na wewe? Unless anafuata pesa yako. Lakini kwa wewe hata kama ni exactly, na mara nyingi inakuwa kwa muda mfupi, kwa sababu anapokuwa na mahusiano na mtu yule, bado kile kidonda kina kidonda ambacho anajihisi kama hastahili, hafai.
hata kama ni kwa muda, hata kama ni kwa muda
Kwa hiyo anaona, je, huyu akinigundua kwamba mimi nina madhaifu haya, anaacha, anakuwa na mwingine. Kwa hiyo kila wakati anakuwa ni ana mahusiano fresh ambayo yako, unajua mahusiano yakianza, mnapendana kila mahali, mko wote nini nini, ehe.
moto shata shata.
Kwa hiyo hata kuwa na mahusiano au ngono inaweza kawa aina ingine ya uraibu.
Tunajifunza mengi kwenye saikolojia. Fanani, ulikuwa una point nzuri sana na pia bahati mbaya ilikatika ukaishia kuhusiana na wazazi, lakini nadhani umeielezea vizuri.
Naam.
Unataka kuimalizia kabla hujajibu lile swali langu jingine?
Na kunini hiyo tu kwamba wazazi sio kwamba wanapenda watoto waharibikiwe, hawapendi, lakini wanakosa njia sahihi ya kuweza kuwaface watoto wao na kuwaelekeza katika njia na namna ambayo itafanya watoto wawaelewe na kutii kile wanachoambiwa.
Kabisa.
Wazazi wengi wa Kiafrika tumekuwa tunapiga makelele, tunapayuka, na ukizingatia kwenye huko kupiga makelele na matusi ndani yanakuwepo. Sasa katika hali kama hiyo, huwa mara nyingi mtoto badala ya kuacha kutenda yale anajikuta anakwenda kuyafanya, kwa sababu hakuna sababu za msingi ambazo umemwambia asifanye, ila tunakuwa umejaza vitisho, makelele, anataka kujua kuna nini ndani ya hii. Kama mama alivyokuambia hapo mwanzo kwamba tunakuwa tunafanya ili kutaka kuona kwamba hao wanaofanya labda kuna nini unakiona ndani yake, au kuna utamu gani ambao unapatikana kwenye hichi, au kuna ile kujaribu. Tukiwa kama vijana tunataka tujaribu kila jambo. Sasa ukiwa kama mzazi inabidi uwe makini sana katika kumwambia mwanao, umwambie kwa maelezo ya ufasaha yaliyokuwa yanajitosheleza, na umwambie katika namna ya urafiki ili mtoto asiende kutenda. Umeelewa? Kwa hiyo ni hiyo tulikuwa tunataka kusemea, na mama pia amezungumza kitu kizuri hapa kwamba amezungumza hadi ngono. Ngono ni sehemu ya uraibu, sawa? Kwa sababu addiction ni mti wenye matawi mengi, sawa? Ni mti wenye matawi mengi. Hata ngono pia ni addiction, sawa? Na mara nyingi hizi addiction zinafanya kazi kwa muda mfupi sana kwenye akili zetu. Tunachopata ni instant gratification, eh? Ni kile kihali cha lala cha utamu cha muda, kinapokuwa kinakwisha, basi akili inataka tena ikipate tena. Na ndio maana utakuta mtu atatembea na mwanamke huyu, atamwacha badeni, atatafuta yule mwingine, kana kwamba sio kwamba atatembea na huyo huyo mmoja, no, kwa sababu kuna kitu anakuwa anakitafuta, ameona hakina mwendelezo, anatafuta labda nitapata kwa yule mwingine, nitapata pale, anaendelea hivyo hivyo. Ndio hata sisi tunaotumia misokoto kwamba asubuhi nitaamka niseme labda nivute tu msokoto mmoja iwe enough for the day. Haiwezekani. Nikivuta steam zikisha kichwani, kwa sababu ni furaha ya muda mfupi, ikiisha nahitaji tena nipate. Naweza nikauliza hapo, jamani, kitu kizuri kinapatikana wapi? Kama mwanzo nilivuta Magomeni, basi mtu akaniambia saa hizi bwana Kariakoo ndo kuna kitu, nitaenda kuvuta cha Kariakoo.
Hata kwa miguu, hata kwa miguu.
Ikiisha cha Kariakoo nitaenda kufuata cha Manzese. Yaani vyovyote vyovyote, lakini ili mradi
Naam.
Ndio.
nifike niweze kupata ile kitu. Kwa hiyo ni furaha.
Kwa hiyo Fanani, labda tu kwa ngoja nilirudie tena.
Swali lako lile ulioniuliza kama
Ngoja nilirudie tena. Kwa sababu najua watu washalisahau.
ndio.
Ni wakati gani uliona sasa kwamba ukashtuka ukaona kwamba ninapoelekea sio pazuri? Ulishtuliwa na mtu, we mwenyewe ndio ulijishtukizia kwamba sasa yani hapa ninapoenda sipo? Ulijiwahi vipi? Kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi, na Bee Jay atakuja kuelezea baadaye kidogo, wasanii wengi ndani ya nchi na hata nje ya nchi wamefariki. Sio kila mtu ambaye anaingia kwenye uraibu anapona. Ushanielewa eh? Kwa hiyo wewe ni wakati gani ambayo ukaweza kuanza kujiokoa?
No.
Kwa sababu najua sasa hivi wewe umejiokoa kwa namna moja au nyingine.
Mi cha kwanza nimshukuru sana Mungu. Nimshukuru Mungu kwa sababu kama kujishtukia mimi kama mimi ilianza baada ya miaka kama 4 5 wakati niko kwenye matumizi, na maana kwamba ni kama 2006 kuelekea 2007 nikiwa na miaka kama 6 tangia natumia au 7. Lakini sasa kilichokuwa kinashindikana ni mimi kuweza kufanya maamuzi ya kuacha, kwa sababu peke yetu inakuwa ni ngumu. Nimejitahidi sana kupambana mimi mwenyewe, na pia nikawa naona aibu kuweza kuwaambia watu wengine kwamba jamani, mimi nina tatizo hili 1 2 3. Kwa hiyo wale walikuwa wakinipenda, walikuwa wakinieleza tatizo kwamba bwana wewe una tatizo hili itakuwa, nilikuwa nalikimbia tatizo. Kwa sababu maradhi ya uraibu yana kawaida kwanza ya kukataa tatizo. Tuna deny kwamba sisi no, labda sisi ni wavutaji tu, sisi sio kama yule anayeokota makopo, lakini we are the same people. Sawa. Kwa hiyo kipindi wenzangu pia walipokuwa wakinionyesha makosa yangu, mimi nilikuwa nikikataa, nilikuwa siyakubali, lakini ndani ya nafsi yangu nakubali, najitahidi kupambana, lakini inashindikana. Umenisoma eh? Na mpaka ilipofika soba ya kwanza iliyofunguliwa pata Tanzania bara, ya pili ni sana Back to Life Sober House. Pili alinitafuta akaja kunipata kipindi hicho ndo nilikuwa nimetoka kuumwa, bado natumia dozi za kifua kikuu.
Fanani, samahani, Fanani, samahani.
Akanichukua tukatoka naye ndo tukaenda kwenye hiyo soba kwa mara ya kwanza.
Fanani.
Nilikuwa sijui program za kwenye sober house, lakini nikaweza kuona at least kinachofanyika kwenye sober house ni kitu ambacho. Hello,
Ilikatika kidogo, nilikuwa nataka hapo kwa sababu ulikuwa unaeleza jambo muhimu.
unanipata?
Ulisema sober house ya pili, yani huyo dada anaitwa Pili ndio alikuwa na sober house, sio? Nataka tu mtu aelewe, ulikatika kidogo.
Yes, nasema ni sober house kwa mara ya kwanza, maana hiyo ndio ilikuwa sober ya kwanza Tanzania bara kufunguliwa, ilikuwa ni 2012, 2012. Alikuwa amefungua dada anaitwa Pili Misana, ndio akaja akanichukua na mimi nikaenda, na kwa mara ya kwanza nikaweza kupata uzoefu wa jinsi gani mtu unavyokuwa uko clean and sober, kwa sababu sikuwahi kukaa hata kwa miaka kwa masaa 24, ila niliweza kukaa kwa miezi miwili. Kwa hiyo niliona ni jinsi gani nafanya kazi. Lakini kwa bahati mbaya pia niliporudi tu nyumbani nikarudia tena. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya kwenye mwili kama dada alivyokuwa amesema hapo nini BJ, ni mapambano ya ndani ya nafsi, kwa sababu tayari mwili wangu ushajenga ulazimu wa kutumia hicho kitu. Naweza nikawa sitaki kutumia, lakini mwili unalazimisha mimi kutumia. Nikajikuta narudia tena kutumia. Nimetumia hapo mpaka 2016 ambapo nikapata tena nafasi ya kwenda soba kwa niaba ya kutokana na kupata nafasi kutoka kwa kipindi cha Kalapina cha harakati. So nilivyokwenda soba 2016 ndo nimeweza kukaa safi mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Kwa hiyo sio mimi tu, najua ni wateja wengi wanakuwa na hamu ya kutaka kuacha, lakini hawajui waanzie wapi. Hawajui waanzie wapi kuchukua hatua ya kuacha. Kwa hiyo watu watakwambia, hautawasikia, utakuwa unalikubali ile ndani ya moyo, lakini kwa kukubalia mdomoni inakuwa ngumu na kuonekana, kwa sababu tulikuwa tunaona aibu kukubali tatizo. Tofauti na sasa naweza nikakubali nimeelewa tatizo langu ni nini.
Kwa hiyo hapo ndo penye mtihani. Fanani, picha yako imepotea, jitahidi urudi kwenye video. Samuel, muda mrefu kidogo tumekuacha hujaongea.
Mimi nakuona.
Sasa hivi ndio umerudi. Hebu imagine na ndio umemaliza kuzungumza. Samuel, umemsikia Fanani ametaja mambo muhimu sana. Ametaja mtu anashindwa kuacha na vile vile ametaja aibu kukubali. Sijui kukumbana na watu kama hao, maana hayo ni mambo muhimu sana sana.
Naam, naam. Naam, naam. Ndiyo, kwanza nikianza na Fanani kwa namna yake alivyozungumza, Hii inakuwa ndio changamoto moja kubwa, kwa sababu katika hali ya kawaida ama katika hali ya kisaikolojia na kuweza ili mgonjwa aweze kuponywa na hali kama hii, ni pale hatua ya kwanza ni yeye kuweza kukubali kwamba hili tatizo ninalo, kwa sababu huo ni ugonjwa tayari. Kwa hivyo akikubali kwamba hili tatizo ninalo, hiyo ndio point ya kwanza ama ndiyo ngazi ya kwanza kwa wengi, kwa sababu wanakubali moyoni lakini hawataki kukubali nje. Sasa utakapokubali nje unasaidia. Kwanza wewe mwenyewe utakubali kwamba mimi ni mgonjwa. Kwa hivyo kama ni mgonjwa, basi ninaweza kumuona ni nani anaweza kunisaidia, ama nimuone daktari, ama nimuone counselor ambaye ni mshauri, ama nimuone mwanasaikolojia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, na nimekutana na watu wengi pia ambao wamekuwa katika hatua ile ya kukana, anakataa kwamba yeye si mwathirika wa hayo mambo, ama anakataa kwamba ninafikiri mimi siwezi kufikia hatua hii hapa. Sasa hiyo pia ni changamoto, lakini anapotokea kukubali, ndio hao wengi tunaoona mwisho wa siku wanaweza kupona, kwa sababu walikubali hali. Sasa wanatafuta ni namna gani waweze kuivua kutoka pale walikuwa ili kupata hatua nyingine. Na ni rahisi sana ukiweza kukubali, kwa sababu utaweza kusaidiwa sasa kwamba kama upo katika hali hii tuanze na hatua gani. Wengi ambao nimeweza kukutana nao, kwa sababu kuna mwingine analetwa na familia, lakini yeye mwenyewe bado hakukubali. Hata kama ataweza kupelekwa hospitali, atapelekwa kwa kufanyiwa, nitatumia lugha ya kigeni, lakini bado kwenye akili yake kama hajakubali kuifanya mind yake kuwa conscious kwamba mimi ninatumia hivi, niko tayari kupona, anapata ugumu. Ukaenda kwenye rehabilitation center hizi kwa muda mrefu, lakini ukawa haupati yale matokeo kwa sababu mind yako haijakubali ni kwa namna gani wewe ujishughulishe wewe mwenyewe kwamba nimekubali kufuata hatua zote ili niweze kupona. Kwa hivyo unaweza ukawa unaenda kwa hatua, lakini hatua zile bado unahisi ni kama unashurutishwa, na ni rahisi hata kwamba inawezekana ukapona, lakini bado ukabaki na matatizo ya kiakili zaidi tofauti na ulivyopona katika mwili wako. Naam.
Bee Jay, tukiwa hapo hapo, maanake naona ni mambo muhimu.
Yes.
Kuna hili swala ambalo wote wawili Fanani na Samuel wamesema kukubali, lakini tumeshuhudia wengine wanakubali, kama anavyosema unaweza kukubali hadharani, alafu unaona kwa sababu nimekubali nimeshapona. Umenielewa eh? Yaani kwamba nimekubali na ndio nimewaambia wenzangu nimekubali, lakini unashangaa unapozungumza naye unahisi kabisa huyu amekubali lakini hajapona.
Nimekuelewa.
Sijui hiyo unaizungumziaje, unaielezeaje hiyo Bee Jay?
Unajua, mimi nadhani kukubali ni kitu kimoja, lakini kushughulikia ile sababu, ile underlying reason inayokupeleka kutumia. Kuna wale ambao kama Fanani alivyoongea, physically mwili wako umeshazoea, kwa hiyo unadai. Kuna hao, lakini kuna ambao wanaingia kwenye uraibu kwa sababu kilichowafanya waende kule sio maarufu, sio peer pressure, sio mob psychology, sio ni mimi napenda sana kuzungumzia masuala ya hisia kwa sababu ndio eneo ambalo nimebobea zaidi. Kwa nini anaanza kutumia madawa in the first place? Sio katika hizo sababu ambazo tumekuwa tukizizungumzia, including hizo alizosema Fanani. Kuna wengine anakuwa anahisi kama yeye hakubaliki, pengine amekataliwa, Amekataliwa na mzazi wake, au ametelekezwa, au amefanyiwa udhalilishaji. Umeona, kuna sababu nyingi ambazo mtu akamfanya mtu akawa na kidonda cha kihisia ambacho ili aweze kujisikia okay, lazima atafute namna ya kuepukana, aidha kukizima, yani kuzima zile hisia tunaita numbing, yani kwamba usizifeel, au kukimbia. Pombe, madawa ni kama una escape, unakimbia, kwamba kwa muda mfupi. Amezungumzia instant gratification, naomba pia nitumie instant calming, kwamba nikitumia pombe au nikitumia madawa au nikivuta bangi nasahau matatizo yangu japo kwa muda fulani. Umeona?
Sasa vile anavyofanya kuescape matatizo anayosikia, yani vidonda vile anavyosikia vya kihisia, ndio anajenga uraibu sasa, kwa sababu anatumia njia ile ile kila siku. Nimetumia ule mfano wa maji kufuata mkondo, kwamba maji yakitiririka kutoka mlimani, kama hakuna mfereji yata create mkondo, yakiendelea kutiririka yanafuata ule mkondo. Sasa kutumia dawa kulevya au pombe, tunabadilisha mkondo katika ubongo wetu. Kuna sehemu moja ya ubongo ambayo inahusika na furaha, pleasure. Sasa vile unavyotumia dawa au unavyokunywa pombe, ubongo unapata message kwamba hichi kichangamshi ndio kinakufanya uwe na raha. Kwa hiyo kina release hormone fulani inaitwa dopamine ambayo inakufanya uwe na furaha. Sasa ukishazoea kutumia kichangamshi cha aina fulani, ubongo nao unakuwa umejijenga, yani hata kama ni zile nini waya za ubongo, unajua ubongo umekuwa connected na tunaita synapse, kwamba zile zinabadilika kama vile maji yanavyofuata mkondo ambao umetengenezwa, na zenyewe zina demand hiyo kwamba ili uwe na furaha lazima unywe pombe au utumie kilevi fulani au kichangamshi fulani. Kwa hiyo kinachokupelekesha ukatumia hicho, kinachopelekea wewe ukatumia in the first place ni hisia zilizo hasi ambazo unazo kwa kukataliwa, kwa kutelekezwa, kwa kufanyiwa udhalilishaji. Lakini baada ya kutumia
Kwa hiyo kwa hiyo unachosema wakati mwingine mi naweza kusema kwamba natumia uraibu tu kwa sababu ni maarufu, lakini sio chanzo. Si, kuna kitu fanya wakati mwingine sio.
inawezekana sio chanzo kwa wengine.
Oh.
Ndio, wakati mwingine ni hiyo peer pressure na nini na nini, lakini kuna wakati mwingine sio peer pressure ndio inamfanya mtu aanze kutumia madawa. Kuna kwa wengine na utaona historia za watu wengi. Kwa mfano watu maarufu, nitumie mfano Michael Jackson marehemu, alikuwa na changamoto sana ndani ya mahusiano yake na familia, hasa na baba yake. Lakini Michael Jackson pia alikuwa hajipendi alivyo, pua yake alikuwa haipendi. Inawezekana alichokozwa, labda pua yake ni pana au ni mbaya, kwa ile ikawa inampa kidonda cha kihisia kinachohusiana na mwili wake au sehemu fulani ya mwili wake. Au mtu ambaye labda ni mnene sana au ni mwembamba sana akachokozwa kwa kuambiwa labda wewe hivyo, umenielewa? Kwa anakuwa na
Nilikuwa jana napitia pitia hapo unamkumbuka yule msanii Amy Winehouse, nadhani sote tunamjua hapo Uingereza, na alikuwa na kipaji cha ajabu sana na alikufa kutokana na dawa za kulevya. Nilikuwa sijajua kuna sema alikuwa anasema alikuwa anapambana kama anavyosema Fanani, anapambana sana ili aache, alafu akasema tu wakati mwingine anakuwa bored, yani amekaa tu ameboreka boreka, anaamua ngoja nitumie dawa. Kwa hiyo nikasema kuna sababu ambazo unashangaa mwingine akiwa bored hatafikiria kutumia, lakini yeye kakaa tu kaona hana cha kufanya, akaona ngoja
Ndio. Nitumie hiki.
nitumie hiyo. Kwa hiyo ya watu maarufu nadhani wa nje, Whitney vile vile na yeye.
Whitney Houston naye alidhalilishwa akiwa mdogo. R. Kelly yeye sasa hatujui kama anatumia madawa, lakini yeye ametumia ngono, umeona? Ni uraibu wa aina fulani pia, lakini yeye naye alidhalilishwa akiwa mdogo, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo amechukulia mahusiano na kuna kidonda cha kihisia tunaita ni kinahusu mahusiano, aidha mahusiano na wazazi au wale walezi wako wa karibu au hata na mpenzi yule wa mwanzoni mwanzoni, anakuwekea kidonda cha hisia kwa sababu mahusiano yanakuwa sio ya uwazi ambayo hayana sababu. Yaani unajua ukiwa na mwanao unampenda kwa sababu ni mwanao, unampenda, lakini ukishaanza kuonyesha kwamba nitakupenda tu ukifanya vizuri shuleni, nitakupenda tu ukiwa na adabu, ukiwa na nidhamu, nitakupenda tu ukiwa hivi, mtoto anahisi kwamba yeye kama alivyo hawezi kupendwa mpaka awe na kitu kingine tofauti. Sasa ile hisia inamtuma afanye kitu kingine. Kwa mfano R. Kelly akatafuta mapenzi kwa wanawake mbalimbali, lakini pia kwa sababu yeye alidhalilishwa, ilibidi sasa na yeye ubongo wake ulivyo sasa, pengine nikidhalilisha watu nitajisikia mimi nafuu, lakini hapati hiyo nafuu. Ni sawa na mtu ambaye labda amelawitiwa, anafikiri kwa kumlawiti mwingine inampa unafuu, lakini haimpi unafuu. Umeona? Kwa hata madawa, mtu anafikiri kwa kutumia madawa nitajisikia nafuu, hichi kidonda hakitauma sana, lakini hakiumi, badala yake anajenga uraibu. Sasa hawa ni wale ambao wameingia kwenye madawa kwa sababu tofauti na hizi alizokuwa anasema Fanani.
Kwa hiyo Fanani, sababu nyingi.
Kuna sababu nyingi.
Kwa hiyo kwa Fanani, nikirudi kwa Fanani, kwa hiyo Fanani wewe, samahani, nirudie tena hili swala. Kwa hiyo huyo dada Pili ndiye ambaye alikuja akakusaidia wewe. Kwa hiyo sio kwamba wewe mwenyewe kwanza ndio ulitambua, yeye ndio alikuja akakusaidia, sio?
Yani mimi nilitambua nina tatizo na yeye kwa sababu ni maarufu najulikana, sawa, na yeye ndo anafungua soba yake ya kwanza hapa Tanzania bara.
Aha.
Akafanya kuja kuni approach kwamba bwana na Sefa nani anatumia na soba yake kwa mara ya kwanza watu walikuwa walipi hela, tulikuwa tumechukua hiyo, aliwachukua wengi wa Kinondoni, Mwananyamala, ila akaja kunitafuta mimi kwa sababu alikuwa ananijua, amenisikia nikiwa kama msanii na amesikia na tatizo. Kwa hiyo aliponifuata kuni approach na mimi nilikubali kwamba kweli nina tatizo. Umeelewa? Kwa sababu kama alivyoongea kaka Samueli, ushindi wetu unapatikana kwanza katika kulitambua tatizo. Aliponifuata akanieleza anataka kufungua soba na 1 2 3, na mimi ni mmoja wa watu wanaotaka niwepo kwenye soba yake. Mimi nilimkubalia moja kwa moja kwa sababu nilijua nina tatizo na nilikuwa sijui njia ya soba kama ni suluhishi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikapata uzoefu huo.
Kwa hiyo sasa kwa kifupi, kwa hiyo maanake hapa tunataka kujua jinsi ya kusaidia, kama tulivyosema tunaelimisha. Unafanyaje kama jamii?
Yes.
Tushajua, nadhani jamii kwa ujumla tunajua Fanani anatumia. Sawa. Fanani anaenda wapi?
Ndio.
Tunajua tuna wanasaikolojia, lakini katika mazingira ya kawaida mimi nikiwa na uraibu siwezi kumfikiria Bee Jay. Umenielewa eh? Siwezi kuwaza ngoja niende kwa Samuel au Bee Jay mwanasaikolojia.
Yes.
Ndio maana nataka kujua mtu ambaye anasikiliza sasa, ambaye atasikiliza yeye anasema nina uraibu, anaanzia wapi kupata msaada? Anafanyaje? Labda sijui ili swali sijui nilirushe kwa nani, labda nianze na Fanani kwa sababu tayari umeshapitia. Unahisi mtu aanzie wapi sasa?
Unajua watu tunakuwa tunapata aibu, tunashindwa hata kujielezea kwa watu au kuzungumza tatizo letu kutokana na jamii iliyotuzunguka. Cha kwanza, jamii ya Tanzania bado imekuwa na uelewa mdogo juu ya tatizo la madawa ya kulevya, kwamba ni watu ambao wamevunja miko ya jamii, ni watu ambao wamekuwa kinyume.
Inakata Fanani,
Naam, sauti inakata. Umenisikia dada? Kikubwa tunahitaji sana jamii ielimishwe, kwa sababu kama kaka Samuel alivyosema, huu ni ugonjwa.
Inakata na ulikuwa na point nzuri sana.
Jamii hapo vipi, unanipata?
Hebu tuanze tena, maanake hilo ilikuwa zuri.
Halo?
Tuanze tena, tuanze tena. Tufanyeje?
Yeah. Nasema hivi kwamba waraibu wanakuwa na aibu ya kushindwa kueleza matatizo yao na kueleza uhalisia wa tatizo lao kwa jamii, kwa sababu jamii imekuwa sio rafiki kwao. Waraibu ni watu ambao wamekuwa wanatengwa, ni watu ambao wananyanyapaliwa sana katika jamii ya Watanzania. Ndio maana inakuwa ngumu kwa mraibu kujitokeza, na hii imetokana na kwamba jamii ya Watanzania haina uelewa sahihi juu ya tatizo la uraibu. Hawajui kama uraibu ni ugonjwa. Hawajui kwamba mraibu ni mgonjwa anayepaswa kusaidiwa. Wanamchukulia mraibu kama mhalifu au mtu aliyevunja miiko ya jamii, mtu ambaye ni outcasted, mtu ambaye anastahili kutengwa. Kwa hiyo cha kwanza, ili waraibu waweze kujitokeza na kuzungumza kwamba mimi nina tatizo, ni jamii ipate kueleweshwa. Na ndio maana hata kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba tuweze kujenga uelewa sahihi wa tatizo la dawa za kulevya ili kuimarisha mapambano dhidi ya tatizo hilo. Kwa hiyo tuanze na kuwaelimisha jamii wajue kwamba huyu wateja ni wagonjwa, ni wagonjwa kama wagonjwa wengine wa kisukari au wagonjwa wa kiukimwi. Hawahitajiki kunyanyapaliwa, wanatakiwa wasaidiwe, hawatakiwi kuhukumiwa. Na ndio maana dada yangu, kama Zanzibar kuna sheria, mtu akikamatwa na madawa akiwa ni mtumiaji anapewa option ya kwenda jela au kwenda soba. Kwa hiyo unakwenda kusaidiwa, hauendi kufungwa, kwa sababu ukienda kufungwa, kifungo hakiwezi kutatua tatizo lako, ila kitaenda kuliongeza.
Kwa hiyo ni elimu, jamii inastahili kuelimishwa. Hapa BJ, wanasaikolojia, wakina Samuel,
Naam, naam.
madaktari hao ndio watu muhimu wa kunatakiwa tuanze kuzielimisha jamii zipate kutambua kwamba hili ni tatizo. Yes.
Fanani, mbona umepotea sura sasa ndio umerudi? Kwa sababu nataka kukuuliza kitu kabla sijaenda kwa Samuel na BJ na muda unatutupa mkono. Ni rahisi kiasi gani kuweza kupata dawa hizo?
Okay.
Maana inaonekana watu wengi wanaathirika, inaonekana sio bei ghali sana.
Sio bei ghali ya kusema bei ghali, kwa sababu 2000 mpaka 4000 sio hela ndogo pia. Sawa? Kwa sababu ni 2000 mpaka 4000 sio hela ndogo pia, ila kutokana na ulazimu uliokuwepo kwa watu ni lazima wapate. Kwa hiyo watafanya lolote, watu wataiba, watakaba, ili mradi wapate.
BJ, kwa kumalizia na wewe labda na swali moja tu alafu utafunga mjadala. Nilikuwa najiuliza kwa sababu ukisikia hilo swala, kwa nini maskini wengi wanashindwa kujitokeza, ni swala la aibu. Kwa nini binadamu, wewe ni mwanasaikolojia, kwa nini tunaogopa kuonekana tuna huzuni au tuna tatizo? Kwa nini tunapenda kuonekana saa zote tuna furaha? Labda niseme hivyo. Na wakati ni kawaida, wakati mwingine tukiwa na huzuni, tukilia ni kawaida, si ndio? Lakini yote hiyo aibu na nini, hatutaki kuonekana dhaifu, nadhani, sio? Labda utumalizie kwa hapo.
Asante Zu. Sio wengi, sio wote, lakini wengi. Wengine mi nikiwa na huzuni wala sijanitalia mbele yako machozi manene kabisa, lakini wengi wanataka kuficha ile hali yao, lakini inatokana na nini? Wanaogopa kuhukumiwa, ile judgment kwamba wataniona kama unavyosema dhaifu, kwamba kulia ni udhaifu, wakati kulia inaweza kawa ndio ahueni yenyewe, kwa sababu unatoa zile emotions, hisia zile ambazo zinakufanya uwe na msongo unazitoa. Lakini naomba nirudi kwa aliyosema Fanani, kuweza kutatua hili tatizo kweli, kwanza inabidi matumizi ya dawa na pombe na kila kitu yaonekane kama ni jambo linaloweza kutatuliwa bila kumwaibisha yule mtumiaji. Watu wengi wanaogopa kujitokeza kwa sababu wanaogopa aibu, wengine wanaogopa kupoteza washabiki, wengine labda wanaogopa kupoteza wadhamini. Kuna vitu vingi, hasa kwa mtu maarufu, msanii au mchoraji, au wengine wanaogopa kupoteza sifa walionayo kwenye jamii, kwamba kumbe huyu make. Kuna wale ambao akisikia anatumia anasema labda alikuwa anauza pia. Unanielewa?
Naam.
Kwa sababu anasema wauzaji pia wengine wanatumia, na pengine anaogopa nikijitaja, nikiulizwa, je, supplier wako ni nani, niko tayari kumtaja. Umenielewa? Kuna uoga fulani mkubwa sana kwenye jamii na miongoni mwa wale wanaotumia vichangamshi hivi. Lakini pia kuna ile hali ya kufikiri, je, naweza nikapoteza nini nikijitaja hadharani kwamba natumia au nilikuwa natumia, sasa nimepona. Unaweza ukaogopa kwamba labda hata wazazi wangu watanitenga, kwa sababu sasa inakuwa ni wazazi wanaweza wakaona aibu kwa niaba. Sijui unanielewa? Wazazi wengi pia wanaficha matatizo ya watoto wao kwa kuogopa
Inaonekana wameshindwa kulea, sio?
kwamba wao ndio wataonekana hawajalea vizuri.
Hawajalea.
Unaona? Kwa hiyo anajua mtoto ana matatizo, asema itaonekana mimi sijalea vizuri, hasa kina mama, kwamba mtoto akiwa na tatizo ni malezi ya mama. Tena si ajabu hata baba akamgeukia, umeona mwanao, umeona? Kwa mzazi anaona mwanangu maskini, sijui nimsaidiaje, watanionaje mimi nimeshindwa kumlea, nimeshindwa kumwelekeza, unaona? Kwa kuna hiyo. Lakini jamii ikipata elimu, wazazi wakipata elimu, kwa sababu malezi nayo saa ingine anakuwa ndio chimbuko la haya matatizo. Kwa wazazi wakipata elimu, walimu wakapata elimu, jamii nzima ikapata elimu, na serikali ikawa ina program ambazo zinawasaidia hao ambao wanajaribu kuondokana na hili tatizo, mimi nadhani tutafika pazuri.
Kama hiyo ya Zanzibar aliyotaja Fanani, nzuri sana hiyo.
Exactly.
Nzuri. Jamani, muda umetutupa mkono, alafu nahisi sasa hivi maswali mengi yamenijaa kichwani, lakini hatuna muda. Nadhani itabidi tuwe na part 2 ya hili suala, halijaisha. Lakini nashukuru sana Fanani, nashukuru sana kwa kuwa muwazi, kwa sababu najua si jambo rahisi.
Kama tulivyosikia ni jambo ambalo wengi wanaona aibu.
Asante.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kuchangia katika huu mjadala. Samuel, pamoja na changamoto za teknolojia, lakini point zako zilikuwa bomba sana, tumeelewa vizuri. Nashukuru sana Bee Jay, nashukuru sana, nilijua hutoniangusha kabisa, maanake umetoa madini ya kutosha.
Na
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni Zoom na Zu, na leo tulikuwa tunazungumzia masuala ya uraibu. Mpaka wiki nyingine tena, sijui nitakuja suala lingine, bila shaka hili nahisi itabidi tulirudie tena. Shukran sana.
Asante, thanks.